Magesta, inakuwaje mwana?
Kama kawaida vipi mwani?
Fresh fight imekaa.
Fight imekaa, nashukuru Mungu, maandalizi mazuri. BMM imenizingatia kila kitu, budabuda maibo mwisho. Sema da, nimefurahi sana. Mkanda unarudiwa bwana. Na mimi nachoomba da, haki itendeke kama nilivyowaambia. Kutoka na mimi sio mzungu, yeye ni Mtanzania kama mimi. Kwa haki itende, mtu atakipigwa apewe kihalali. Mimi nautaka mkanda kwa hali na mali.
Kwani mara kwanza unahisi hakupewa kihalali?
Sio kihalali. Wenyewe wanajua ushindi wamepewa ashangilii. Wewe uliona wapi unapewa ushindi ushangilie? Uliona wapi unapewa ushindi ushangilie?
Huoni kama anajiamini kwa namna gani mpaka ameamua kurudisha mkanda mezani? Huoni ni confidence ya namna gani ambayo yuko nayo?
Mimi naona confidence naomba kwamba mimi sijacheza ulingoni na miaka miwili. Kwa hicho kisimdanganye, hawezi jua mimi nilikuwa najiandaa vipi. Kwa anataka kunichukulia mimi kama daraja, ila asichukulie poa. Yeye mwenyewe anajua kazi yangu ninayofanya. Kwamba sijawahi kupoteza kizembe. Mashabiki wanapewa, wapinzani wanapewa nguvu za soda tu, wa kwanza yake hata yeye alipewa nguvu ya soda.
Huoni kama wewe kutocheza miaka hiyo miwili inaweza ikawa athari kubwa kwako?
Hamna, hawezi kawa sawa kutokana na mimi bondia najiandaa muda wote. Ya, na ngumi kama baskeli tu, ukijua umejua na kujiamini na mazoezi ndio hivyo ninavyokuwa.
Moja ya vitu ambavyo yeye anaamini wewe ni kama tambara, kwa maana tunafuta pale tulipokosea, tunaendelea. Fight ya mwisho ambayo yeye amecheza, alicheza kwenye Dar Boxing Derby, akapigwa dhidi ya Tony Rashid. Sasa anaamini kwako wewe ni sehemu ya kujisafishia na kurudi pale alipokuwa.
Hapa anajidanganya kwa sababu mimi mwenyewe najua madhaifu yake. Hapa anajidanganya. Ndio nataka nimwambie, narudia tena kumwambia mimi sio daraja. Mimi sio daraja la kukanyaga kupita upande wa pili. Yaani akijua mimi daraja da, yaani atajutia kwanza. Sikarudisha mkanda atajutia.
Anaamini moja ya vitu ambavyo vinaweza kumsaidia ni ukubwa wake alionao.
Na hicho ndio yeye anapojivunia kwamba kampani kubwa sio nakozi sio nini. Ila yeye kingumi hawezi kunipiga.
Na yeye binafsi ambavyo sisi tumejaribu kuzungumza naye, anasema wewe anaweza kupigana na wewe hata saa 7 usiku akiwa amekurupushwa.
Wa hata sasa hivi ana akitaka hapa aje.
Yaani hapa hapa fresh.
Hata hapa baridi.
Kwamba tarehe 16 mbali.
Mbali, Yesu ndo anajiongopea kwamba mimi nani daraja aje Yesu.
Tuambie sasa, kuelekea Tanga, nadhani ndo mara yako ya kwanza utakuwa unakwenda kupigana Tanga. Mji wa marashi, mji wa kwenye kuvutia. Sisi wataalam tunaamini Tanga ndiko yalikozaliwa mapenzi. Tuambie ni nini ambacho special umewaandalia wana Tanga ambacho wanaenda kukiona kwako?
Da, kwanza nachoomba Tanga mnipokee vizuri. Mimi sijawahi kuja Tanga, kwa ndo mara yangu ya kwanza kuja Tanga. Na imani nitaonyesha mchezo mzuri. Tupokee vizuri tunapokuja huko Tanga, mji wa marashi sio mnavyoita. Ila kaeni kwa burudani, kutokana da burudani itakapotokea da nyenye mtafurahi yani wana Tanga.
Tunakwenda kung'oa mtoto mzuri mmoja,
Lazima tung'oe, si unajua.
kwamba dozi inatoka huku, mtoto mzuri anakaa pale ana.
Yaani lazima tung'oe, mpinzani anapigwa mapigo na mwendo yani ni vizuri tu.
Asante sana.
Poa poa.